Referee anawatazama mabondia wote wawili, kisha atawaita katikati ya ulingo na kuzungumza nao. Na sasa tumsikilize referee.
Pambano la raundi 8, mcheze vizuri. Jilinde wakati wowote wa mchezo, tii sheria zangu wakati wote wa mchezo. Kuna maswali? Nawatakia mchezo mwema. Touch gloves.
Tunakwenda kwenye round ya kwanza.
Kutokana na mabondia hawa wawili ambao wanakutana, moja unaweza kwa kumwangalia tu unajua kwamba ni mmoja kati ya bondia ambaye anapenda kutumia jab sana, Alto Kyenga kutokana pengine na urefu wake, lakini Jacob ni mtu wa kuforce kuingia.
Yeah. Na ni fight ya Tanga dhidi ya Mbeya. Alto Kyenga ni mkazi wa Mbeya. Jacob Maganga kutoka Tanga, mechi ya Southpaw dhidi ya Orthodox. Alto Kyenga kama anavyoonekana hapo ni Orthodox, I mean ni Southpaw.
Angalia Jacob Maganga ni kama yupo kwenye eneo la kona, neutral corner ile, na Alto Kyenga anajaribu kutumia nafasi hiyo. Tazama, anarusha punch, jaribu score, jab kama nilivyokuambia, jab inawezekana ikaonekana kwenye mchezo huu. Alto Kyenga pia anajaribu kuangalia Jacob Maganga, nimekuambia kwamba ni moja kati ya mabondia ambao wenyewe wanapenda kumfuata vile vile pinzani wake mpaka sasa kile ambacho umekiona, lakini sioni ile punch nzito ambayo inashuka, lakini kwa Alto Kyenga unaona ni kama ana punch nzito zaidi ya Maganga. Aidan.
Of course wote wana punch, wana punch nzito. Jacob ana punch kwa nguvu, lakini pia Alto Kyenga naye ana left kali ambayo kama ikiwa landed kwenye target vizuri, basi ni rahisi kuweza kumletea shida mpinzani wake. Lakini mara nyingi amekuwa akitumia sana jab yake kama hivi kuwalazimisha wapinzani wake kukaa mbali.
Unaiangalia kama hapo kati ambayo Jacob Maganga anajaribu kurusha mara mbili mara tatu, lakini vile vile akijaribu kurusha combination. Baada hapo mkumbatio umefuata, lakini referee anawaambia hapana, hapa mmekuja kuonesha makali yenu mliojiandaa. Jacob Maganga ni kama gadi yake inaenda mpaka kwenye eneo hivi la mbavu, akiwa anaendelea kujilinda. Angalia. Ni si mchezo mbaya mpaka sasa, kuna baadhi ya vitu muhimu unaviona.
Yeah, na nimeona left kama mbili tatu za Alto Kyenga zimetua vyema kwenye kichwa cha Jacob Maganga ambaye amejaribu kuwa na kupisha, kubob kulia kushoto, lakini Alto kwa kiasi fulani timing yake ana ule usahihi wake kwenye kulenga mpaka muda huu haujawa mbaya sana, Gilbert.
Haya, kumbuka kwamba Jacob Maganga ambaye mpaka sasa kwa mapambano yake 15 ambayo ameshinda KO, ameshinda 10, yani KO 10. Huyo Rasta ambaye unamuona hapo, lakini vile vile kwa upande wa Alto Kyenga, yeye katika mapambano yake matatu ambayo ameshinda matatu, ameshinda wa KO akipoteza pambano moja. Unaweza ukaangalia body punch nini, na kama Jacob Maganga nini anachokifanya, aligeuka alafu baada hapo akawa hataki kumwangalia referee, ni kama anatafuta huruma. Nini ambacho kimetokea, Aidan?
Protect yourself at all time. Jilinde wakati wote wa pambano ni moja kati ya mambo ambayo bondia wanakumbushwa kuyafanya wakati wote wa fight.
Jilinde muda wote.
Kosa moja ambalo Jacob kalifanya la kujiacha wazi, kuto kujilinda sawa sawa.
Referee ndio mtu wa mwisho, angalia hivyo, akawa analalamika nini na ilimkuta punch na akarudia, na baada ya hapo right huku ile akaikandamizia pale pale, wala kuchelewesha. Na nikawa naona pia ni kama Alto Kyenga naye kama alichelewa hivi kufanya maamuzi, angeweza kumaliza kabisa pambano.
Tunakwenda kwenye round.
Awali nilikuambia kwamba tutaungana na bondia Ibrahim Class Mawe ambaye utakuwa naye hapa kuzungumza na kutueleza kiutaalamu zaidi. Ni kuhakikishie tu kwamba tayari yupo ndani ya nyumba Ibrahim Class, kwa unaungana naye kwa wakati huu. Ibrahim, kile ambacho nakiona hapo pengine Jacob Maganga sijui ana shida gani, viatu vyake huwa ni kama anahisi vinateleza, hata kwenye pambano lake lililopita
Kule Tanga pia alikuwa na changamoto kama hiyo.
ilikuwa hivyo hivyo. Tazama. Haya,
Na ukiangalia kwa fasta yani kama Alto Kyenga yani katulia sana. Kwa hiyo Jacob Maganga anacheza vile aingia open guard. Kwa hiyo ndio maana sometimes unakuwa hata Alto Kyenga akipiga ngumi zake zinakuwa zina target, afu ana target nzuri. Kwa hiyo Jacob Maganga anapelekea mpaka anaonekana kwamba yani kwamba anapea pea.
Maganga ni kama amebadili mchezo sasa, anarudi nyuma zaidi tofauti na mwanzo alivyoanza kwenda, na naona kabisa ile kitu ambacho nimekiona kuhusiana na viatu vyake ni kama visupport mwili wake kurusha punch, hata kutengeneza pengine angles kwenye kushambulia Aidan. Ama mimi na
Uko sahihi. Ukiangalia hiyo sole ya kiatu haikamati sawa sawa canvas, ni kama amekuwa akiteleza. Unapokuwa unateleza kama hivi, kwanza inavuruga balance ya mwili, na ukiwa unakosa balance ya mwili, tafsiri yake hauwezi kufanya chochote kile kwa usahihi.
oh, kwa mara ya pili tena Maganga kwa mara ya pili anaanguka kwenye canvas. Hii ilikuwa ni punch vile vile, lakini kama tulichokuwa tunazungumza, inawezekana viatu pia vimesababisha.
Yeah.
Ibrahim Class, nini ambacho umekiona?
Naam.
Referee anahesabu
Hiyo ni ngumi, lakini Alto Kyenga ni katulia, na kwamba katulia, afu ukitulia ukiwa una yani una mambo mengi unakuwa unatulia.
kwa mara nyingine tena. Oh, Jacob Maganga anatafuta matatizo yeye mwenyewe, anamkaribisha zaidi, anarudi nyuma na viatu vyake ni kama nilivyosema kwamba viko sahihi kabisa kwa kuchezea kwenye ulingo.
Kwa hiyo pambano
Na hii ni mara ya pili Jacob anafanya fight yake kule Tanga mwezi Januari alikuwa na shida kama hii, viatu vilikuwa vinateleza, lakini leo hii pia story ile ile, kitu ambacho kinamfanya sio comfortable, anakosa balance, lakini pia amekuwa anashindwa kupunch sawa sawa, kwa sababu ukiwa na punch kama miguu haijakamata sawa sawa kwenye canvas, inapunguza pia nguvu kwenye punch zako, kwa sababu miguu inakuwa haisupport ile punch husika.
Hakika ni pambano raundi ya pili tu ambao analishuhudia hapo Jacob Maganga dhidi ya Alto Kyenga, na ni pambano la raundi 8 na ndio kwanza raundi ya pili, lakini Jacob Maganga, angalia namna ambavyo Alto Kyenga anaendelea kushusha punch na akimtafuta kweli kweli Jacob Maganga. Hiyo right imefika,
Right hook nzuri.
right hook imenasa kwenye eneo lenyewe.
ya naona kabisa pambano kwa Jacob Maganga linakuwa gumu kidogo kwa sababu anacheza open guard na Alto Kyenga akipiga target zinamkuta vizuri.
Yeah.
Ya, kwa pambano kidogo Jacob Maganga linakuwa linamuelemea na sio kawaida yake Jacob Maganga kurudi nyuma, lakini na kidogo mchezo umekuwa mgumu kwake.
Tazama mchezo unakuwa mgumu na
Viatu vinamfanya ashindwe kumove, kuifuata target. Viatu vinamfanya ashindwe kumove, kukimbia hiyo target, I mean kumkimbia opponent wake. Viatu vinamfanya ashindwe kumove, kutengeneza angle. So viatu so far naona vimezidi kumcost Jacob Maganga kwenye hii fight mpaka muda huu.
tazama right hiyo ambayo ilienda moja kwa moja clean punch, na nyingine hiyo akaipokea Jacob Maganga. Na vile vile kitu ambacho unaweza kukisifia zaidi ni kwamba uvumilivu wake tu ndio unamsababisha mpaka sasa aende kwenye round ya tatu baada ya kumaliza round ya pili. Lakini ni nini hasa ambacho anapaswa kukifanya Ibrahim Class?
Yeah.
Viatu inaonyesha kwamba vinamkosesha ile balance. Nini ambacho anapaswa kukifanya?
Yaani kinachotakiwa Jacob Maganga atulize, yani atulie, atulize footwork nyingi, kwa maana inabidi naye akanyage kwa sababu viatu vinasumbua.
Hakuna mambo ya kubadili viatu hapa.
Akisema asimame anapigwa, akisema atembee ndio inakuwa hivyo, viatu vinakuwa vimsumbua. Yaani hapo inabidi atulie, atulize akili tu mwenyewe acheze, yani atumie akili ya kimchezo.
Kwa sababu ukiangalia anavyocheza Alto amekuwa akimpigia kutokea mbali. Kwa Jacob ili amkamate Alto lazima awe ana close distance, anamfuata kama hivi, then alen punches.
Yeah.
Sasa bahati mbaya miguu yake inateleza. Kwa hiyo anasema ana move afuate target, anakuwa anakosa balance. Akipunch anakuwa a punch kwa balance. A punch kwa nguvu, I mean.
Yeah.
Wanasema kwamba ili ushushe punch za kutosha miguu yako lazima iwe imara, yani miguu yako ina support power yako ya kurusha punch. Lakini kwa hiki ambacho nakiona kwa Jacob Maganga, labda kwa sababu yeye ni mzoefu, acha tuone kwenye raundi ya tatu kama kuna kitu kipya kingine ambacho atakiongeza. Lakini kwa wale ambao wanaungana nasi, yani matangazo ya moja kwa moja kutoka Kinesi Dar es Salaam, Vitasa, ambapo ni raundi ya tatu kati ya raundi 8. Jacob Maganga huyo, Jacob Maganga kwa mara nyingine tena anatafuta matatizo yeye mwenyewe.
Wow.
Alto Kyenga anaitumia nafasi hiyo kuendelea kushusha punch na Jacob akijaribu miguu yake support kuanzia kwenye viatu, lakini jab jab, jaribu tena Alto Kyenga pia ni kama anamtafuta, angeweza kumaliza. Oh!
Yo.
Big right hand.
Sasa ni kama anataka kusindikizia ile punch iliyopita hapa. Sasa haiwezi ikawa overhand. Ile inaitwaje ile?
Ile ni big right hand. Big right hand.
Big big right hand.
Na
Big right hand, yeah.
ukiangalia Jacob anakuwa anapiga afu zingine anainama afu angalii mtu mpinzani yuko wapi. Kwa hiyo inakuwa inampelekea mpaka anapigwa kichogoni. Lakini naona Jacob akazidiwa kila kitu kwa sababu ukiangalia ni sio Jacob yule ambaye tunamjua.
Haya.
Labda kapigwa right hook nzuri, left hook nzuri.
Yo! Left hook nzuri.
Oh. Jacob Maganga.
Jacob anataka kuonesha kwamba mchezo wa ngumi sio wa kuutabiri.
Oh. Oh.
Mchezo wa ngumi sio wa kuutabiri, ndio kitu ambacho Jacob Maganga anajaribu kukionyesha hapa.
Jacob. Oh, pambano limeisha.
Oh!
Oh. No.
Jacob Maganga
Kilichotokea hapa Gilbert ndio ile kauli ya ngumi moja inaweza kubadili kila kitu kwenye boxing. One punch can change everything in boxing. Alto Kyenga alikuwa kwenye control ya pambano, alikuwa anaelekea kushinda, alikuwa amemkamata Jacob Maganga kwenye kila kitu, lakini ngumi moja imebadili kila kitu na kumfanya Jacob Maganga ashinde pambano kwenye namna ambayo hakuna aliyetarajia Gilbert.
Na chengine vile ukiangalia Alto Kyenga kwamba alijiamini kwamba nishamtawala Jacob Maganga. Kumbe Jacob Maganga ni mkongwe ambaye anajua kabisa acheza tekniki vipi. Kwa hiyo akatumia tekniki hizo hizo, akatumia uzoefu huo kwamba mimi ni mkongwe, huwezi kunipiga kirahisi. Kwa hiyo
Tazama hiyo hapo ndio aliyokutana nayo, ilikuwa ni moja kati, lakini kama anaona punch ambayo haikuwa, oh, hiyo hapo right hook moja hapo,
Ilikuwa
Right hook.
Ilikuwa right na left hook ambazo zote zilitoka kwenye eneo la taya, moja kati ya maeneo hatari kwenye mwili wa binadamu. Alipigwa right hook kwenye taya upande wa kulia, hii hapa left hook kwenye kidevu pia.
Pia.
Yeah, kwa hiyo alipigwa ngumi mbili ambazo zilitua kwenye knockout. Ukiguswa class lazima ubongo ushake, lazima ubongo upate utikisike kidogo.
Huu ni mchezo hatari na Jacob Maganga anaandika rekodi nyingine akiwa na KO ya 11 akimtandika Alto Kyenga.
Refa akasimamisha pambano. Kwa mujibu huo, mshindi wetu kwa njia ya technical knockout ni kutokea red corner, Jacob Maganga.
Azam TV, burudani kwa wote.